Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Haleluya. Kwanza, haupati jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako. Hilo ni jambo la kumtukuza Mungu. Amina. Lakini cha pili ni kwamba kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hata kuacha uweze wewe kujaribiwa kupita unavyoweza. Haleluya. Jaribu linakuja ni la kawaida ya wanadamu. Hautapewa jaribu la watu sijui wa usayari gani. Ni la kawaida ya wanadamu. Ndio maana nikasema majaribu siku zote yanakuja kwenye maeneo yetu. Amina. Yanakuja kwenye nini? Kwenye maeneo yetu. Wewe ni mchungaji, litakuja jaribu kwenye uchungaji wako. Wewe ni binti, litakuja jaribu kwenye ubinti wako. Wewe ni mwalimu, litakuja jaribu kwenye kazi yako. Hivyo hivyo kulingana na maeneo yako. Amina, mtu wa Mungu. Lakini taarifa nzuri ni kwamba halitakuja zaidi ya vile unavyoweza. Na Mungu kwa ajili ya uaminifu wake anasema hata kuacha ujaribiwe kupita vile unavyoweza. Pamoja na kutokuacha ujaribiwe zaidi unavyoweza, atafanya njia au mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba katika mapito tunayopita yoyote, Mungu atatuwezesha, atatengeneza mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Atatoa suluhisho, atatoa njia. Wakati mwingine mtu anapojaribiwa haoni njia, haoni mwelekeo, si ndio? Anaona mbele giza, lakini Mungu ametoa ahadi yake kwamba hata kuacha ujaribiwe zaidi ya vile unavyoweza. Na kama vile haitoshi, pamoja na kwamba jaribu lipo kwenye uwezo wako, anatengeneza na njia ya kutokea. Amina, watu wa Mungu. Wakati mtu anajaribiwa, lazima aelewe kwamba bado ipo njia ya kufanya nini? Ya kutokea. Tunaposoma Biblia tunaona kwamba kuna wengine walijaribiwa kwa dhihaka, kwa kupigwa, kwa mafungo na kwa kutiwa magerezani. Ukisoma Waebrania ile sura ya 11 utakutana jinsi ambavyo watu kwa ajili ya imani walijaribiwa mambo mengi. Amen. Hey, unakuta kuna watu walipigwa, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo au ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendewa mabaya. Hayo yote ni majaribu ambayo yaliwapata watu wa Mungu kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani waliokuwa wamebeba, walijaribiwa kwa kuuawa, kwa kupigwa, kwa kufungwa magerezani. Unaposoma habari za kina Paulo na Sila, unakuta nyaraka nyingine waliandika wakiwa magerezani. Lakini yote yanawapata yalikuwa saizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Iwe ni umasikini, iwe ni kukataliwa, iwe ni kuchekwa, iwe ni kudharauliwa, iwe ni kupigwa, yalikuwa yapo kwenye uwezo wao. Ni majaribu ambayo yalikuwa ni saizi yao. Kwa hiyo hakuna jaribu ambalo Mungu ataliacha lipite juu ya mwanadamu, hasa hasa anayempenda, eti liwe linamzidi. Haiwezekani. Kama jaribu lako lipo kanisani, ujue ni saizi yako. Kwa hiyo jitie nguvu, ambaye pamoja kwamba hili jaribu linanipata, basi hili ni saizi yangu. Jaribu langu lipo kwenye ndoa, hili ni saizi yangu. Ndio maana limeruhusiwa lije. Na tuliona kwamba tunaposhinda kwenye jaribu tunaenda kwenye kiwango kingine, maana jaribu huja kutustahimilisha, kutupa nguvu ya kutukamilisha, ili tunapotoka kwenye moto tunakuwa kwenye kiwango kingine cha dhahabu safi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni binti alizalishwa akakimbiwa na mume, ni saizi yake hilo jaribu. Kama ni kukosa chakula, ni saizi yako hilo jaribu. Kama ni kuchukiwa, hilo ni saizi yako. Umechukiwa na ndugu, umetengwa na ndugu, hakuna anayekusaidia, watoto wako umewasomesha hawakujali tena. Mama, hilo ni saizi yako jaribu. Umetenda mema kanisani, umefanya 1 2 3, watu hawaoni ulichokifanya. Ni jaribu la saizi yako na inapaswa ulishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kiongozi, unakusanya watu kwa ajili ya kazi fulani, hawasikii, hawatendi vile ambavyo ulitamani kutenda, vile ambavyo ulitamani kanisa lisogee, hawakuelewi. Hilo ni jaribu lako na linalingana na uwezo wako. Hakutakuwa na excuse yoyote ya kusema nilishindwa kwa sababu jaribu lilikuwa zito. Ni kweli jaribu ni zito, lakini elewa kwamba kadiri unavyoona huo uzito ndio ujijue kwamba kumbe mimi ndio saizi yangu hii. Amina mtu wa Mungu. Amina mtu wa Mungu. Ndio maana nikasema jaribu linaweza likaonekana kwako ni zito, kwa mwingine ukaliona kama lile jaribu lake ni rahisi, kumbe kwake ni jaribu zito vile vile, ila ni kwa sababu ya kiwango tunatofautiana. Yeye yupo kwenye kiwango tofauti na cha kwako, na wewe kwenye eneo lako limekuja kwa namna yake. Unapambana, umemaliza masomo, hakuna kazi, ni jaribu lako, inabidi upambane. Unafanya biashara haiendi vizuri, ni jaribu lako, inabidi upambane. Mungu anamwambia Kaini, mbona uso wako umejaa ghadhabu, umekunja uso? Kwani vipi usipotenda vema? Ukitenda vema kwani hautapata kibali? Angalia, usipotenda vema, dhambi ipo mlangoni, inafanya nini? Inakuotea. Jaribu lake hilo. Ametoa sadaka lakini kwake haikupata kibali. Lipo kwenye saizi yake. Alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kulishinda lile jaribu. Ndio maana hapo ndio Mungu anatoa mlango wa kufanya nini? Wa kutokea, kwamba hilo jaribu linakuja, ameshakupa taarifa. Kwa hiyo usije ukakaa hata ukamlaumu Mungu kwamba hili jaribu limezidi, hayo mbona wenzangu hawapitii mambo kama no. Kwako hilo ni saizi yako, inapaswa ufanye nini? Ulishinde. Na Mungu ni mwaminifu, anakupa nguvu za kustahimili. Nilisema last time kwamba sio majaribu yote unatakiwa kuyakwepa. Wakati mwingine kuna vitu tunavikwepa, kumbe tulipaswa kufanya nini? Kupambana navyo. Vishughulikie. Ukikimbia matatizo, kama ni jaribu lako, utaenda kukutana nao kule, lazima ufaulu huo mtihani. Utahama Midawe, utaenda Ngaramtoni, utaenda Usarifa, lakini kama tatizo au hilo jaribu linaambatana na wewe mpaka utakapolishinda, hakuna option. Ni wewe kustahimili na kupambana nalo lile jaribu mpaka unatoboa. Lakini Mungu ameshasema kwenye ahadi zake kwamba yeye ni mwaminifu, hata tuache atujaribiwe hadi tufeli. Kwa hiyo maana yake, kwa lugha nyingine, jaribu linavyomwangusha mtu, kuna uzembe yeye amefanya nini? Ameufanya. Angesimama imara, angekuwa na mvumilivu, angetoboa. Umefanya masomo, umefika form 4, umefeli, umefeli tena, bado njia ya kufaulu ipo. Bado njia ya kufanikiwa kiuchumi ipo. Bado njia ya kupata mume mzuri, bado njia ya kupata mke ipo. Bado njia ya kukubalika ipo. Jaribu linapita kuipima imani yetu. Haijalishi ndoa imevurugika, hilo ni jaribu ambalo lipo bado kwenye kiwango chako. Haijalishi kazi umefukuzwa, bado ipo kwenye kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna jambo litakupata mtu wa Mungu ambalo limezidi uwezo wako. Unavyoona ni kubwa, unamshukuru Mungu kwamba kumbe mimi rohoni nina kiwango kikubwa, ndio maana jaribu linakuja zito. Yule mtoto mdogo atakutana na jaribu lake dogo. Anajaribiwa kuiba 100 ili aibe akanunue pipi. Lakini wewe unajaribiwa kwenye mambo makubwa kwa sababu ya kiwango chako ni kikubwa. Kwa hiyo Mungu anakuamini kama alivyojivunia kwa Ayubu kwamba yule mwamba hapana, haniabudu mimi kwa sababu tu ya utajiri. Nina uhakika ananipenda mimi kutoka moyoni. Kwa kadiri Mungu wakati mwingine anavyojivunia sisi, ndivyo ambavyo na majaribu yanazidi kuwa makubwa. Lakini garanti ni kwamba ushindi tunao. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo ninatamani nikutie moyo kwa maneno hayo ili uwe imara hata unapoingia kwenye maombi, hata unapoingia kufanya kazi ya Mungu, ujue kwamba hakuna jambo baya ambalo litakuja kwako endapo Mungu hajaliruhusu. Na wewe unaweza ukaliona tu baya, lakini hilo jambo limekuja ili utakapolishinda Mungu achukue utukufu. Ndio maana anasema yeye ni mwaminifu. Yesu anasema alijaribiwa. Mwandishi wa Waebrania anasema Yesu alijaribiwa kwenye mambo yote.
Mambo yote, manake tuliyosoma kule kwamba alijaribiwa kwenye maeneo matatu yalikuwa ni summary ya mambo yote. Kwenye eneo la uchumi, eneo la mamlaka, eneo la utawala. Kuna watu walikuwa wanataka Yesu awe mfalme, wakifikiri yeye amekuja kuwa mfalme wa kisiasa, si ndio? Wanamuuliza lini sasa, au ndio wakati huu unataka kuchukua nchi? Ambia hapana, haiko hivyo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna wakati anashinda na watoza ushuru, anaongea na makahaba, anaongea na majambazi. Watu wakaona huyu mtumishi gani wa Mungu anashinda na watu wabaya kiasi hichi. Anapata jaribu jingine. Angeweza kujitenga kuacha kabisa watu ambao sio watakatifu. Anajaribiwa hata kwenye ufahamu wake, anaona kama wewe ni mwana wa Mungu, anajaribiwa. Alijaribiwa kwenye mambo yote. Kama njaa aliona njaa. Biblia inasema alifanyika maskini kwa ajili yetu tuwe matajiri. Alijaribiwa kwenye kila eneo ambalo hata mengine huwezi kufikiria. Mimi nakwambia walikuwepo hata wanawake wengine wanasema huyu anasema yeye ni mwana wa Mungu, ngoja tujaribu tujipendekeze tuone kama hata zini. Alijaribiwa kwenye mambo yote. Lakini yeye kwa sababu ni kuhani wetu ndio mkuu, ndio maana tunao ujasiri, kwa sababu aliyashinda majaribu yote na hakutenda dhambi katika yoyote. Kwa hiyo kama walimjaribu waone kwenye eneo la fedha akashinda, kwenye eneo la zinaa akashinda, kwenye eneo la kiburi akashinda, kwenye eneo lolote la uchu wa madaraka akashinda. Kila eneo alilishinda Yesu. Na yeye ndio kuhani wetu mkuu. Yeye ndio anayetuwakilisha mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi tunao uhakika kabisa kukaa ndani yake, sisi tunapokea ule ushindi. Hatushindi wenyewe kwa sababu tunashinda kwa sababu tupo ndani ya Kristo. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda na kupata uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kufurahi. Haijalishi ametokea nini kwenye maisha yako. Haijalishi nini kinaendelea kwenye maisha yako. Pengine jaribu bado lipo kutokana na hali uliyopitia kwenye maisha, watu wanakudharau, watu wanakucheka, watu wanakuona hufai. Lakini hiyo ni jaribu ambalo utalishinda. Ukishalishinda sasa, pale palipokuwa na dharau inarudi heshima. Pale palipokuwa hapaeleweki sasa unakuwa unaeleweka. Pale palipokuwa kanisa limegawanyika, hili ni jaribu. Watu wameacha kuja ibadani, hilo ni jaribu. Viongozi, mchungaji, hasa ni jaribu lao, wanapaswa kulishinda, kuona jinsi gani wanaweza kulikusanya kanisa. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na majaribu mengine tunayashinda kwa ufahamu sahihi kichwani. Kwa kuwa na ufahamu sahihi. Majaribu mengine tunayashinda kwa kuyapuuzia mambo, kwa kuyadharau tu mambo. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunajaribu kufanya mambo fulani ili tuwafurahishe jamii ya watu ambao hata hawana maana kwetu. Unahangaika sijui watu wananionaje. Hao hao watu ukiwa na shida hawakupi hata 100. Lakini ndio unaohangaika na maisha, ukitembea unawaza hivi wananionaje, kwa sababu tu ya jaribu fulani ambayo nimepitia kwenye maisha. Hawa hawakusaidii wewe. Angalia Mungu ananionaje? Mungu ananiona kama mshindi au ananiona kama niliyeshindwa? Na kama mimi niliyeshindwa, Mungu anasemaje? Je, ameniacha? Sasa sitakuacha mwanangu, niko pamoja na wewe. Mtetezi wangu yu hai. Mwandishi wa Zaburi anasema, Ayubu anasema hivyo, anasema maana bado mteteaji wangu yu hai. Mti ujapokatwa bado tawi litafanya nini? Litachipuka. Iko wapi imani yetu sasa hivi? Tukipitia tu misukosuko miwili mitatu, Mungu ameniacha. Unaanza kupata pressure, unaanza kupata vidonda vya tumbo. Sisi tumeitwa kuwa washindi. Sisi tumeitwa kuwa washindi. Tunashinda zaidi ya kushinda. Paulo anasema wakati tunapoonekana kama maskini, lakini ukweli ni kwamba tunawatajirisha wengi. Tunapoonekana kama wanyonge, lakini sisi ni wenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda sawa sana neno linasema nini. Ukweli wetu tunautoa kwenye neno la Mungu, sio kwa sababu ya mazingira, watu wanatuonaje. Wanaweza kukuona maskini, lakini kumbe wewe ni tajiri. Na wewe ukakiri habari ya neno linasema nini, hilo neno litakupa kufanya sawa sawa, ili kile unachokiri kitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Kisiishie tu kukiri mimi ni tajiri tajiri miaka yote mimi ni tajiri, wakati wewe maskini, unakuwa mpumbavu.
Lakini ukikiri kwanza, mambo yakatokea ulimwengu wa roho, ndipo Mungu anaachilia nguvu ya kukupa utajiri, unavuka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninatamani tuelewe haya mambo. Yesu alishinda majaribu yote, na sisi yeye ndio kiongozi wetu. Tuna kila sababu ya kushinda lolote lile, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye uongozi, iwe kwenye jambo lolote. Ushindi kwetu ni lazima.
Amen.
Yaani sio swala la kwamba Mungu huenda atatusaidia tukashinda. Tunaelewa, tunao uhakika ya kwamba kwetu ushindi ni lazima.
Amen.
Tutakapoanguka tutainuka, kwa sababu ushindi kwetu ni lazima. Tunaye mshindi ndani yetu, yupo mkuu kuliko mkuu wa ulimwengu huu.
Amen.
Ndani yetu upo uweza mkubwa kuliko uwezo wa dunia hii. Ndani yetu ipo hekima kubwa kuliko hekima ya dunia hii.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tumefanyika kuwa roho moja pamoja na yeye.
Amen.
Haleluya. Anachokisema Mungu ndicho ambacho kinafanyika kwetu. Tunaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama mbinguni, manake kile ambacho mbingu zinaamua kitokee ndicho ambacho sisi tunatembea nacho. Kwa hiyo hatuongei kama wanadamu wa kawaida, tunaongea kama maagent au mabalozi wa ufalme wa Mungu. Tunakisema kile ambacho mbingu zinakisema, tunakisema kile ambacho neno la Mungu limeisema. Kwa hiyo kama tunasema neno la Mungu lilichosema, sio sisi tena tunaosema, bali ni Kristo ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo ninatamani tuwe watu majasiri, tuelewe kwamba katika haya yote, haya majaribu tunayokutana nayo ni saizi yetu. Hakutana na jaribu fulani, unajua hili ni saizi yangu hili. Ndoa imevurugika, hii ni saizi yangu. Uchumi umeyumba, hili ni saizi yangu. Kanisa limeyumba, hili ni saizi yangu. Watu wananijidharau kwa sababu ya jambo fulani, ni saizi yangu hili, nina uwezo wa kulishinda hili jaribu, kwa sababu nimembeba aliye mkuu kuliko hilo jaribu, na nimehakikishiwa ushindi kwa ajili ya uaminifu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mantiki hiyo, mtu aliye na Kristo Yesu hana sababu ya kuhuzunika. Hata kama umefukuzwa kwenye kodi, yani una kodi, umehangaika, jengo linasumbua, umetishiwa kutolewa nje ya nyumba, wewe huna sababu ya kuhangaika. Huna sababu ya kuhuzunika. Unajua hili jaribu saizi yangu ile, Mungu nipe hekima jinsi ya kutoka. Mungu onyesha njia, nionyeshe mlango wa kutokea, maana neno lako linasema sitajaribiwa zaidi ya vile niwezavyo, na zaidi ya hayo utatengeneza njia ya kutokea. Bwana nionyeshe njia ya kutokea. All of a sudden unashangaa mlango umetokea, umechomoa. Wewe haijafikiria tu hadi sasa ulipofikia ni mambo mangapi umepita na umeshinda. Ni mengi. Huo ni kukumbuka tu kwamba kumbe Mungu ni mwaminifu. Ulishawahi kuugua sana, lilikuwa jaribu lako, ukamkiri Mungu kwamba ni mponyaji, atakuponya. Kwa kupigwa kwako Yesu nimepona, na kweli hadi saizi unaendelea salama. Wengine kwa ugonjwa huo huo miezi miwili walifariki, lakini wewe umedunda miaka, ni kweli unaugua miaka 5 6, lakini bado uko hai. Ni jambo la kumtukuza Mungu, ni jaribu lako la kulishinda. Na miaka 5 hujapata mtoto, bado ni jaribu lako, unapaswa kulishinda. Huna sababu ya kwenda kwa waganga kienyeji, huna sababu ya kumdharau, ya kusema vibaya kuhusiana na Mungu kwamba amekuacha. No, Mungu yuko pamoja na wewe, kwa wakati wake litatokea.
Amen.
Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Hana amehangaika na mtoto, hana mtoto kwa muda mrefu. Ndugu yake anamcheka mke mwenzake, anamdharau, anamtukana. Mtu amekuwa wasononeko, wasikitiko, lakini kwa maombi yake akaendelea mpaka akapata mtoto. Mungu anatufundisha kitu. Mambo haya yameandikwa ili tupate kujifunza. Sio mambo mengi, sio mambo yote tunayotamani tutayapata kwa wakati tunaofikiri sisi. Kuna wakati unatamani jambo litokee ndani ya mwaka, lakini kwenye kalenda ya Mungu liko ndani ya miaka 10. Kwa hiyo swala la kukosa mtoto lisimpe mtu sababu ya kumsahau Mungu. Endelea kumwomba Mungu. Swala la kutotoboa kiuchumi lisikupe shida. Inawezekana mwaka huu haujatoboa, mwaka jana hujatoboa, una miaka 5 hujatoboa na unapambana. Endelea kupambana, endelea kumwomba Mungu. Lipo kwenye kalenda ya Mungu ya kufanikiwa.
Amen.
Watoto wako wamekuwa ni shida kwako, wanafanya mambo ambayo yanakutilia aibu, unadharaulika, unaonekana huwatunzi, huwafundishi watoto, lakini wewe unajua umewafundisha vizuri, lakini wanafanya mambo tofauti. Ni jaribu lako, unalishinda tu. Unajua kwenye kalenda ya Mungu ipo siku hii aibu itakuwa utukufu.
Amen.
Amina, watu wa Mungu. Maana Mungu ndio kazi yake kubadilisha mambo yaliyokuwa aibu yawe utukufu, mambo yaliyokuwa manyonge yawe yenye nguvu.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kutetereka, hatuna sababu ya kuhuzunika, ni kushangilia mwaka 2022 kwamba tutashinda zaidi ya kufanya nini? Zaidi ya kushinda. Tutatembea kama tukiwa vichwa sio mikia, tutashinda zaidi ya kushinda. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninatamani kanisa lijengeke katika mtindo huo. Amen.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.